Crazy Rocket now available on PMBet.
Mimi naitwa Anania Marco Lohai, ni mgonjwa wa figo takriban kama miaka 4 hapa naelekea mwaka wa 5. Nadhani nilishawahi kujitokeza kwenye vyombo vya habari kuomba msaada kwa ajili ya matibabu. Nimejaribu kupambana pambana hadi sasa hivi nilipofikia, nimefikia kidogo pazuri, ila changamoto kidogo bado niko kwenye pesa kidogo imepelea katika kusafiri kwetu kwenda kufanya matibabu nje ya nchi, kama nilivyoomba kwa mara ya kwanza kwamba naenda kupandikiza figo India. Kwa mara ya pili, maana kwa hapa Tanzania ilikuwa imeshindikana. Kwa hiyo niliomba msaada kwa Watanzania ambao wana nia njema na ambao wananisapoti kwenda kufanya matibabu. Kwa hiyo nimepelewa kama na milioni 10 takriban, ambayo ingenisaidia sasa katika kutimiza ile sehemu yangu ya ahadi ya kwanza kwamba inahitajika kitu kama milioni 70 kwa ajili ya matibabu pamoja na usafiri, kula, kila kitu inajumuisha hiyo katika matibabu yangu.
Okay, na kama ikipatikana hicho kiasi, ni lini wanatarajia kuondoka?
Mimi muda wote ninaweza nikaondoka kwa sababu nishaandaa vibali vyangu vya kusafiria nje ya nchi. Ni changamoto ni hiyo tu, pesa iliyopelea katika matibabu ndo ambayo nahitajika kupata. Ndo changamoto yangu kubwa wa milioni 10 katika ile milioni 70 niliomba kwa Watanzania ambao nimepambana. Watanzania wamenisaidia na mimi nimepambana na familia na jamii kwa ujumla, ambao nimepelewa na milioni 10. Ndio changamoto ambayo imebaki. Hiyo ningefanikiwa kupata, nadhani Mungu ni mwema, naweza nikaondoka muda wowote kwenda kufanyiwa matibabu.
Na wakitaka kutumie hiyo pesa, kila mwenye nacho atumie njia gani? Ya simu ama kuna benki account?
Kwa sasa hivi njia rahisi zaidi ni simu, hata benki ya akaunti nayo ipo. Kwa njia ya simu na wanaweza wakanisaidia kwa namba hii 0789 1746 90. Jina Anania Marco Lohai.
Sawa. Na vipi sasa hivi matibabu yako yanaendeleaje pale katika hospitali ya Muhimbili? Ratiba ikoje ya kufanyiwa huduma hii?
Huduma yangu pale ninaendelea kufanya kuchuja damu kwa wiki mara mbili, ambao ni takriban karibia 200,000 kwa siku moja. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nayo kinanikosti nisifanikiwe kuondoka haraka kutegemea na changamoto yaendelea ambao ninaendelea kulipa gharama kubwa katika hospitali kwa ajili ya kuchujaji wa damu. Ndio changamoto ambayo nayo inanirudisha nyuma, kwa sababu mimi ndio mtafutaji, mimi ndio najipambania mwenyewe. Kwa hiyo ndio changamoto ambayo inanisumbua, maana ningefanikiwa kupata hiyo ili kwamba niachane na hii dialysis. Ndio hiyo ni njia ambayo ni afadhali ni hii kupandikiza, ambayo nitaachana na hii gharama ya kutumia kila wiki mara mbili karibia 400,000 au 500,000. Ndo changamoto ambayo inanisumbua.
Sawa. Labda la mwisho, ulikuwa unaiambiaje serikali kuhusu wewe kupata huu msaada mbali na wasamaria wema, pia?
Kuna neno gani kwa serikali, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, unamwambia nini?
Mama Samia Suluhu, rais wetu Mama Samia, mimi namuomba msaada kama anaweza akanisaidia, naomba anisaidie nipate matibabu haraka, nirudi katika afya yangu ya kawaida ili niendelee kupambana na majukumu yangu ya familia, maana bado nina familia na watoto wadogo. Maana ili nirudi katika hali yangu ya kawaida, ninaomba Mama Samia pamoja na Wizara ya Afya ambayo iko chini yake iweze kunisaidia kama kwenye matibabu yangu ya kupandikiza figo kwa mara ya pili.
Asante sana, nafikiri limeeleweka na tunakutakia matibabu mema kwa hivi sasa katika hospitali ya Muhimbili, lakini kila la heri, Watanzania watajitokeza kuweza kukusaidia ili uweze kwenda India katika matibabu.
Asante sana, nitashukuru sana kama nitafanikiwa, nitarudi katika hali ya kawaida. Nawashukuru sana Watanzania kwa kunisapoti na kunisaidia katika changamoto yangu ya afya.